Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimetrend sana huko mtandaoni na this time around bwana ni issue nzima ya Harmonize Konde Boy. Anaonekana kama vile kwa namna moja au nyingine bwana anataka kurudi tena kwenye mahusiano na KAJALA, na sasa hivi bwana inaonyesha kwamba the feeling is mutual, yani kila mtu bwana ameonyesha yuko interested na mwenzake.
We got a long ride ahead.
Ni kwamba kwanza kabisa tumepita katika peji mbalimbali huko mitandaoni, tunajua kwamba hawa wawili bwana kwa namna moja au nyingine walikuwa hawapo katika maelewano tokea walivyoachana, kila mtu alikuwa amemlamba block mwenzie, lakini this time around bwana kidogo mambo yamekuwa tofauti, kwani KAJALA ameonekana kama vile kwa namna moja au nyingine ameamua kumu unblock Harmonize, na the same way pia kwa upande wa Harmonize naye pia amemu-unblock KAJALA, lakini hayajaishia hapo.
Gonna run the night away.
Maana tunakumbuka kwamba last time walikuwa pamoja mpaka wakacheza pamoja katika ile birthday ya Amara mjukuu wao yani, ambapo baada ya hapo tukadhania wamerudiana, lakini hapana, hawakuwa wamerudiana. Kila mmoja akawa anaonekana kwamba yuko na maisha yake na ame move on, anafanya mambo mengine. Lakini baada ya kutoana block huko mitandaoni bwana, ni kwamba kwa sababu ya kupigana block baada ya ile birthday ni kwamba Harmonize nadhani alikuwa anadhania kwamba huyu KAJALA tayari yuko single na yuko tayari kurudiana naye, kwa sababu inaonyesha kwamba hawa wote bado wanapendana. Lakini ghafla tu tukaona KAJALA akiwa amezawadiwa gari na mpenzi wake mpya ambaye alikuwa hajulikani, yani hawakuweka wazi kwamba mpenzi wake huyu KAJALA ni nani.
Halfway there. Maybe together we're
Baada ya kuzawadiwa gari hiyo bwana, kitu ambacho tumekuja kukiona bwana ni kwamba KAJALA akaonekana akiwa ana have fun na watu wakahisi kwamba ana mwanaume mwingine, na Harmonize akajisikia vibaya. Hapo ndipo akafuta tena picha za KAJALA kwa sababu alikuwa ameshaanza kuzirudisha tena katika ukurasa wake wa Instagram, na mwisho wa siku bwana tukaona kila mtu akawa amemkunguta mwenzie block.
Night away. Now we are one, and like you, I want
Lakini jambo ambalo limetokea hivi karibuni ni kwamba tumeshuhudia, tumeona kwamba kijana bwana Harmonize Konde Boy kwa sasa hivi amemwunblock KAJALA, na the same way pia kwa upande wa KAJALA naye pia amemwunblock Harmonize. Na ukicheki bwana katika mitandao ya kijamii hapa inaonyesha kwamba katika posti ambayo ameiposti hivi karibuni KAJALA, Harmonize ameenda kulike. Lakini sio tu hivyo, hata pia posti ya Harmonize nayo KAJALA ameenda kulike posti mpya kabisa za Harmonize Konde Boy.
Feel adventurous, embrace the pain.
Harmonize bwana ameweka picha mpya katika ukurasa wake wa Instagram zikiwa zinaonyesha kwamba ana plani ya kuachia kazi mpya ambayo ameshirikiana na Mbosso mnamo siku ya Disemba tarehe 25, yani siku ya Christmas. Lakini pia huku amesema kwamba anaachia kazi tatu, lakini katika hizo tatu mojawapo ni hii collaboration ambayo ameifanya na Mbosso.
Yeah, I am curious.
Sasa baada ya kuposti picha na kuelezea kwamba siku ya tarehe 25 anaachia kazi mpya, tumeona KAJALA naye pia ni miongoni mwa watu ambao wameenda pale kulike katika hiyo posti ya Harmonize Konde Boy. Na tumesema kwamba the feeling is mutual, yani wote kama vile wamekuwa wakishirikiana, kwa sababu hata na yeye pia Harmonize naye ameenda kulike posti mpya kabisa ya KAJALA ambayo ameiweka katika ukurasa wake wa Instagram. KAJALA amevaa gauni la kijani na nywele zake za brown and then alikuwa ameegemea Lamborghini, alafu huyu Harmonize naye pia akaenda pale kwenda kulike posti hiyo.
The moment I've been dreaming of my whole life.
Kwa hiyo wanakuambia kwamba bwana wote hawa sasa hivi wapo in touch, yani kila mtu anamfuatilia mwenzie na anapenda mwenzie anachokifanya. Sasa hii issue bwana imepelekea mitandao ya kijamii huko bwana ku explode, yani kulipuka kweli kweli, baada ya kuona kwamba Harmonize na KAJALA hawajablokiana, kila mtu amemwunblock mwenzie na anafuatilia kile mwenzie anachokifanya, ikiwemo mpaka kulike posti ambazo anazoziweka.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night.
Kwa mfano hapa bwana, page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana, ninastahili upendo na furaha zisizo na kikomo. KAJALA ameandika hivyo katika kurasa wake wa Instagram. Bwana, huo ni ujumbe hapa, wakaja wakaandika kwenye caption kwamba huo ni ujumbe wa KAJALA katika ukurasa wake wa Instagram. Anasema kwamba anastahili upendo na furaha zisizo na kikomo.
Bwana, peji nyingine mtandaoni huko wameandika kwamba bwana, mambo yameanza kunoga, alafu akaonyesha hizo huo ushahidi kwamba Harmonize na KAJAlA wamekuwa wakifollowiana na kila mtu amekuwa akilike picha za mwenzie.
Ray of sunshine.
Kwa hiyo watu bwana wanaamini kwamba bado Harmonize na KAJAlA wanapendana.
Keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself.
Wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimejitokeza huko mtandaoni. Kwa mfano hapa bwana, kuna mtu amekuja ameandika kwamba bwana, raundi hii kama mnarudiana, tunaomba kabisa bwana mfunge ndoa, mambo ya kuachana achana hovyo hatutaki, maana nyinyi mmeshazeeka. Kuna mdau hapa amekuja kutoa huo ushauri kwamba iwapo kama Harmonize na KAJAlA wanataka kurudiana this time around, basi hakuna budi, inabidi waoane kwa sababu mambo wanayoyafanya ya kuachana achana kila siku bwana, wameisha zeeka. Mambo ndo yako hivyo bwana, huko wadau wameanza kusuggest kwamba hawa bwana kama wameamua kurudiana basi moja kwa moja ni heri wakafunga ndoa kuliko hivi wanavyofanya, siku mbili wamerudiana, siku mbili wameachana. Ni kitu ambacho wadau wanakuambia kwamba umri wao umekwenda, basi hakuna tena haja ya kuendelea kupotezeana time.
And like you, I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel the love.
Katika peji ya Harmonize, katika peji ya KAJAlA bwana, wadau of course wamekuja hapa kuweka comment zao. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema bwana, nani ameona like ya Harmonize? Kuna mwingine amesema bwana, mrembo mmoja hivi kutoka Afrika Mashariki anatetemesha kweli kweli mitaa. Mwingine amekuja ameandika kwamba bwana, hatujabisha. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, liked by Harmonize and others. Ina maana kwamba Harmonize amekuja kulike hii picha. Mambo hayo. Kwa hiyo wadau pamoja na mashabiki wa KAJAlA Frida wameenda kusanuka au wameenda kusanuana kwamba bwana Harmonize amelike picha ya KAJAlA kwa namna moja au nyingine. Inawezekana bwana hawa wawili wakaamua kurudiana. So it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo, kwa sababu ukiangalia pia upande wa KAJAlA anaonekana bado yuko single, haja announce wala kutangaza mahusiano yake mapya, lakini pia vile vile at the same time kwa upande wa Harmonize naye hajatangaza hivi karibuni kwamba ana date na nani, which means kwamba kuna possibility kubwa na yeye naye pia yuko single. Kwa hiyo swala la hawa wawili bwana kurudiana ni jambo ambalo linawezekana kwa asilimia 100.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia unaweza kutuwekea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.